Yes, ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wote, siku ambayo Simba na Yanga leo kinaenda kuamuliwa pale kunako uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye pichi pale ndani.
Yeah.
Sisi tuko hapa nje tunapiga stori na mashabiki wawili watatu wa Simba pamoja na Yanga kujua tu kuelekea kwenye huu mchezo timu zao wanaziamini kwa kiasi gani.
Naongea kwa niaba naongea.
Niko na sister hapa, niko na sister hapa, niko na brother man, niko na sister du, niko na brother man, niko na mashabiki kibao.
Yeah. Wananiita Mugalu, Mugalu.
Kwanza naanza na huyu anayejiita Muga, aliyakuwaje bwana?
Eh bana, fresh.
Tuko vizuri?
Unyama.
Bwana, hii kepu mbona inafanania kama African football?
Hii baba ni Super League ya Super League. Wewe mwenyewe unaicheki, unaionaje?
Super
Yaiona hiyo.
Ah, hujaiona hii tunapewa. Mimi Infantino aliniletea hii. Alivyokuja aliniletea. Zile Dar es Salaam tafuta popote pale. Ukikuta kama niambie.
Bwana, tumezoea mvua ikinyesha Dar es Salaam, kama kuna mchezo Simba na Yanga unatakiwa ucheze, mvua ikinyesha, jua likiwaka, basi mwananchi anakufa.
Yeah. Yeah.
Leo imekuwa tofauti, ujue mvua mwanzo mwisho, hamna jua.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu gani? Yanga wanajifanya ni wajuaji. Sisi leo tunataka tuwafundishe kwamba kwa nini wimbo wa taifa hauna video, ni audio tu. Mvua imenyesha, wakajifanya nao wamekuja wanavyojua. Tunaongelea sasa kimchezo. Mchezo una matokeo ya ndani, kuna matokeo ya nje. Sawa? Sisi wa nje, achana na wachezaji. Sisi wa nje tumeona kwamba sasa kwa sababu wenyewe walijifanya tuliileta, wakairudisha, tukaileta tena afu tukaipoza. Oya, msimu wa embe nyani akondi mnaitikia.
hajawahi kukonda na hawezi kukonda.
Nyani akondi.
Konda.
Bwana, hii mvua inamaanisha nini sasa? Kwa sababu tumeshazoea Simba ukisikia anazaa ujue mvua na mvua vyote vinafanya kazi kwa pamoja.
Jua linawaka. Leo umeona kuna jua hapa leo.
Wewe umeona kuna jua she?
Mimi najua
Kwanza tupende kusema kwamba dabi ni ngumu, ila Yanga anakufa.
Umeona sasa? Kaka, mimi huyu
dabi ni ngumu ila
Yanga anakufa.
lazima nimwambie ukweli.
ngoja kwanza. Bwana, dabi ni ngumu ila Yanga anakufa.
Leo mvua
Aisee, kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumefika hapa jijini Dar es Salaam kwa salama kabisa kutoka Mbeya.
Kutoka wapi?
Oh, hapa tumetoka Mbeya.
Mbeya.
au simpe zabu.
Umpe na kadi, umpe na zabu, mpe na zabu kwanza.
Ana.
Mpe na zabu. Au ngoja kwanza tumpe na zabu eh?
Ngoja ni
Au tumwanze?
Usimpe, achana naye.
unaanza kumpa pete dhahabu huyu.
Tumwanze na zabu.
Msimbazi.
Hizi ni zabu.
Msimbazi huyo yeye
Hii ni zabu, hii ni zabu.
Hii ni dhahabu baba.
Hii ni dhahabu, hii ni dhahabu. Alafu unajua dhahabu inafanya nini? Inang'aa pasipojua, panapojua, panapomvua, pasipomvua, kila kitu dhahabu lazima ng'ae.
na Simba anakosa.
Bwana, safari hii inataka kuwa ngumu ujue wakati wa kurudi Mbeya.
Haiwezi kuwa ngumu kwa sababu gani bwana?
Tunakatalia.
Hii mechi bwana tumejipanga. Kwa sababu kwanza hatujaifeli na tukifeli ujue kwamba hatujataka kuja hapa.
Mimi umesikia?
Yaani
Makofi kwa dada.
Mimi najua mmejipanga kwenye basi mmekuja Dar.
achana kwenye basi, tumejipanga kwenye hii mechi. Yaani kwanza ngoja niongee kwanza kama Ahmed Ally.
Sasa
Bwana Ahmed Ally, popote ulipo, mimi ni hivi yani.
sawa. Saluti.
Nakuaminia sana, kuna wasemaji.
Wana
Simba.
Yaani kwanza, yani kuna timu.
hatujamaliza.
Yaani kuna timu zipo nyingi hapa ligi kuu, kuna timu 16. Ila sasa kuna timu zipo nyingi 16, lakini kuna timu zina wasemaji. Alafu sisi simu tuna msemaji. Yaani Simba Sport Club.
Semaji la kafu.
Semaji la kapu.
Yaani Simba Sport Club.
Timu gani ambayo ina wasemaji?
Yaani timu nyingi sana. Kwanza tunaanza wana nyuma mwiko wale.
Yanga haina. Nyuma mwiko.
Sasa wamesema nyuma mwiko wanataka wapi?
Wa nyuma mwiko wale wana wasemaji. Alafu kuna timu moja ya KMC na msemaji mmoja, mdada mmoja ni mbovu.
Mdada yule.
Mungu atanisamee, lakini we mdada, we ni mdada wao, we ni dada kama mimi. Namwambia tu.
Yule hayupo tena kazini na kutoa huko.
Aha.
Sawa.
Turudi kwenye mechi ya leo kwanza.
Kweli eh?
Mtani wako bwana amekuwa na matokeo mazuri na amekuwa ni mgumu sana kufungika. Leo utamuweza?
Lakini alifungwa na EF. Alafu bwana EF,
She. Mtani si amefungwa juzi tu hapa.
Sawa, mimi nakubali.
Mimi namfunga leo.
alafu bwana kuna timu bwana ina mbabake. Kila mtu ana mbabake. Mimi mwenyewe mwanamke ila nina mbaba wangu bwana. Siwezi kuongea ngo nina mbaba yangu, lakini ngoja tuangalie kwanza kwenye mechi.
Lakini hao EF wenyewe wametoka kufungwa jana na Azam. Azam ambaye alikalia hapa goli 3.
Sasa kwa nini Yanga anashindwa kumfunga EF? Alafu kwa nini huwa miaka miwili mfululizo mtu anafunga 2-1?
Ehe.
Yaani inakuwaje mtu anakuwa na
Hapo sawa.
Wanangu Simba vigogolo.
misimu haiwezi mtu anakuwaje
Ngoja kwanza njoo hapa.
Haiwezekani EF akufunge miaka miwili.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Haiwezekani EF akufunge miaka miwili.
Wewe muulize kwa nini Ihefu anamfunga miaka miwili mfululizo.
Dada, dada.
Amjibu.
Blaza njoo, blaza njoo, blaza njoo kwa niaba yake njoo. Haiwezekani wewe EF akufunge miaka miwili mfululizo.
Miaka miwili mfululizo.
Hamna. Yaani kwanza leo lazima tushinde kwanza, tunawafunga Simba.
Achana kwanza anaweza kufunga.
Leo Tunawafunga Simba kwanza.
Ya huyu dada haiwezekani wewe EF anakufunga miaka miwili mfululizo.
Alafu mbili moja.
Na yenyewe inakuwa ni matokeo tu.
Sio goli moja.
Ni matokeo ambayo tunakuwa tumeshayakubaliana, haina shida yoyote.
Mwananchi leo anakufa goli ngapi?
Mwananchi bwana, kwa kumuonea huruma kwa leo. Mwananchi bwana, utanisamee.
Kwenye mshono pale pale.
Bwana, leo sisi bwana Simba tumetoka mbali sana.
3-1, 3-1.
Mshono pale pale.
Ngapi hizo?
Alafu bwana mwananchi, leo kwa leo tunakuonea huruma bwana, tutakupiga mbili.
Bwana Mwananchi anapigwa goli mbili hapa Lupaso kwa Mkapa. Hao ni mashabiki kutoka Mbeya, wamekuja hapa bila jezi za Simba. Hii yote ni kutokana na waiamini timu yao.
Hujaitaja Afrika Mizima.
Hatuiamini. Ngoja kwanza.
Hatuiamini vipi?
Ngoja.
Mtangazaji, umesema hapo, umesema hawajiamini.
Hujaitaja Afrika nini?
Ngoja kwanza.
Hujaitaja hii kofia. Kofia hujaitaja.
Ngoja kwanza. Jamani, ngoja kwanza jamani. Sio kwamba hatuiamini timu yetu.
Tunaiamini.
Kwanza kuna kepu ya Super League.
Super League.
Unaona?
Tanzania ni nzima.
Alafu unajua kama Super League haijaisha.
Na hii jezi yako ya Super League iko wapi? Sisi
Super League
Kishamba
umeiacha wapi na wewe?
haijaisha, ndo kwanza tunaanza na leo ni finali.
anaijua hii, sema wewe hujui.
Basi sawa, tukutane baada ya dakika 90.
Si ndio? Na tunaendelea hapa.
Eh bana, unyama.
Ukimaliza mpira dakika 90 nione nipo hapa.
Sawa.
Haina
Muulize mtani ana kofia ya Super League.
Ni shabiki wa Yanga.